Guys, pamekucha jamani. This is the beautiful morning. Aliyah ameposti picha yake kwenye status yake ya WhatsApp. Kama una namba za Aliyah najua utakuwa unaona kama ni uongo fulani hivi, lakini wale ambao wana namba za Aliyah kama kina Sie, kwenye status yake Aliyah ameandika muke ya Naseeb Abdul. Sasa tunaweza tukasema amefanya haya baada ya ile posti ya Zuchu. Alipakia status kwenye saa 5 na dakika 50 kama na 9, yani ilikuwa saa 6 kasoro. Sasa tunasema tu kwamba status ya Aliyah ambako jana usiku amesema ndiye mke halali wa Naseeb Abdul. Hii ni baada ya Zuchu kuposti picha ambazo alikuwa yuko yeye pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nacheka kama mazuri vile. Najua ile story nacheka lakini naogopa ndio hii hapa. Sijajua nini haswa ambacho kinaendelea kati ya Aliyah, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia na familia nzima. Aliyah amekuwa ni bidada fulani hivi yuko cool sana. Kwanza ukimya wake sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni maswali pia kwa wananzengo, lakini pia ukiachilia mbali ukimya wake na vitu vingine kama vile, bado tu tunajiuliza vitu vingi sana like Aliyah kwa nini anazungumza vitu vyote hivyo? Aliyah kwa nini 1 2 3 4 5? Sasa tunatamani tupate majibu ya vingi ambavyo vinaendelea especially kwenye maisha haya ya Aliyah pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz. Unajua kama design fulani hivi wanatuchanganya, lakini hata na Diamond labda naye anachanganywa, nobody knows. Sasa Aliyah yeye amepakia hiyo picha. Baada ya kupakia hiyo picha akaandika yeye ndiye mke halali wa Naseeb Abdul, na Naseeb Abdul siye mwingine ni Diamond Platnumz. Wananzengo wakaja sasa wakaanza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kusikia hii issue, wakaanza kujiuliza kwani vipi, kwani kulikoni? Lakini pia wengine wakamlaumu Diamond Platnumz like kama angejua tu angefanya aeke tu wazi, unaona eh? Lakini watu wakasema lakini jamani, I remember Aliyah alikuwa shosti sana na Zuchu, ilikuweje? Yani maisha haya bwana, walikuwa mashosti, lakini at the end of the day ndio imekuwa hivyo. Usimwamini mtu yoyote. Lakini watu wakasema jamani, nyie Diamond akioa ataishangaza dunia wallahi. Yani atashangaza dunia tena akimwoa Zuchu. Bora tu angemwoa hata huyo Aliyah. Na kiukweli hatujai muona kabisa akiwa na picha na Naseeb, unaona eh? Lakini Aliyah na Diamond huwa wanaendana, lakini Zuchu na Diamond watu wengi huwa wanakataa kabisa. Na vitu vingi watu wengi sana wanaamini ya kwamba labda tutakuja kujua tu na wataweka wazi. Yamkini kute kweli Diamond Platnumz ana date na Aliyah, nobody knows. Na hivyo wanavyofanya na Zuchu labda ni kurusha watu roho. Lakini why? Mbona huwa tunaona Diamond yuko na Zuchu mara mpakatana, mara 1 2 3. Sasa yani watu wengi wanajiuliza maswali mengi, lakini kuna watu wengine wakasema kwani huyo Naseeb Abdul lazima awe Diamond? Amna Naseeb Abdul mwingine bwana. Na hali ya tunajua yeye na Naseeb tunajua wametoka mbali, lakini tunajua kwamba walikuwa wana mapenzi, walikuwa wanapendana. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo kiukweli tulikuwa tunaviona. Sasa watu wengi wanajiuliza maswali mengi na kitu kikubwa ambacho watu wengi wameamini kwamba kuna mawili, yamkini hao wametengenezwa ili wapotezee ile ngoma ya hashtag mahaba ya Alikiba, unaona wanataka kuipotezea. Lakini watu wengine wanasema lakini yamkini kawa kuna ukweli, maana yani wanawake akili zetu bwana huwa hatujali. Mwingine anaweza akishapenda ang'ang'ania hapo hapo na vitu vingine kama vile. Sasa mimi sijajua inakuwaje, ila tutaendelea tu kujua kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, tutaelewa tu na tutaona ni jinsi gani ambavyo haya mambo yamekaa. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana, especially ikija kwenye masuala ya Diamond na mahusiano, Diamond na mapenzi. Na Diamond, I just want to remind you kwamba alisema kwamba yeye bwana angekuwa na hana pesa, je, wadada wangempenda, wangemgombania? Kwa hiyo kauli ya Diamond inarudi pale pale kwamba kumbe ye mwenyewe anajua kabisa hawa wote ambao wanamgombania Diamond Platnumz wanamgombania tu kwa sababu anazo pesa. Angekuwa hana pesa, yani hata asingegombaniwa kiasi hichi. Lakini wengine wakasema uzuri Diamond ni Muislamu, so ana uwezo wa kuwaoa wote wawili. Sasa lakini tukumbuke ana mababy mamas huko nje au ambao wamezaa nao, kuna Hamisa, kuna Tanasha, lakini pia kuna Zari the Boss Lady. Wengine wakasema kwanza hawa wametumwa tu kuja kuzima nyimbo za wenzao ambao ni Akiba pamoja na Harmonize. Hawajui kama wanatumiwa tu, pia akili hawana hawa, ndio maana tunaambiwa wanawake akili hatuna. Mwingine akasema ipo hadi nao kaangalie vizuri, unaona na vitu vingine kama vile. Wakasema yani kama mkewe naye aposti picha yao ya pamoja. Watu wakazungumza vitu vingi, vitu vingi. Wakasema kama kweli huyu ni mke halali wa Diamond basi aposti picha akiwa na Diamond. Watu wakasema ipo, huwa ipo picha ya Aliyah pamoja na Diamond, zipo tu zimejaa. Na watu wengi kiukweli wamesema kabisa kwamba haya yote ni kwamba wanataka kuzima nyimbo ya Alikiba ya hashtag Mahaba, sijajua. Lakini watu wanaamini kwamba yamkini Aliyah ikawa ndiye mke kweli kwa Diamond Platnumz kwa sababu amefichwa sana, yani amefichwa, labda inaweza kuta kweli ndiye mke halali, kwa sababu wanasema mke halali huwa anafichwa. Sasa imekuweje Aliyah Mrs Nasibu? Imekuweje watu wametoa mimacho na kuambia mimi yenyewe nimetoa mimacho nasubiri ili show. Yani huwa hii ni show na tunafahamu ile familia ya kina Diamond Platnumz. Tunaamini labda kweli wanataka wazime nyimbo ya Alikiba, nobody knows, lakini tutajua kadri ambavyo siku zinaendelea, sisi tutajua tu kwamba ni kweli wanatamani wazime nyimbo ya Alikiba au na vitu vingine kama vile, ama ndio hivyo tena, hizo ni mbwembwembwe tu au kuja kuna uhalisia na ukweli wa mambo. Sisi tutajua tu kadri ambavyo siku zinazidi kuendelea, lakini ndivyo hivyo ambavyo sasa hivi mambo yameendelea kuwa ya moto. Mbona mambo yanakuwa mengi muda mchache? Na kiukweli Aliyah baby wa Diamond huyu ni mzuri, ila kujishusha hivi, kujitamkia wa Nasibu inakuwa kama anajikosesha heshima na riziki. Watu wanasema jamani, Aliyah angeitambua tu thamani yake japo kidogo. Na hii sio kwa Aliyah, hata kwa wanawake wengine wanapojiita Mrs fulani wakati bwana hakuposti wala hajakutambulisha public kwamba wewe ndo Mrs wake. Wanawake sometimes wanatakiwa wajitambue kidogo. Hata wanaume wanawaona siku hizi mnataka sana ndoa, so ndio maana unakuta mtu atakuoa akutese we akutese we, lakini kikubwa you have to respect yourself, lakini pia na you have to know your worth. Kikweli subscribe channel yetu ya YouTube kwa sababu mambo yanazidi kuwa mengi. Lakini Aliyah amepewa onyo kali sana na wananzengo akimwambia kwamba atambue thamani yake, asijirahisishe kiasi hicho, kwa sababu angekuwa mke kweli asingefichwa na ingekuwepo ndoa. Bye bye.